Kibabii University, located in Bungoma County, there is a range of businesses which caters to the needs of the local population and university students. This area has seen a steady rise in enterprises from hostels, saloons and barber shops to cyber cafes and printing shops, each playing a key role in supporting the local economy. Kibabii University makes the demand high for students' residential apartments, leading to its advancement. Each rental has a landlord or landlady and the caretaker who ensure the rental houses are in good condition.
Yeah, good morning. So mi naitwa Bwana Caleb Kimtai. Mi ni caretaker wa Wema Hostel hapa Kibabii, around Kibabii University. Mimi kulingana na hii kazi ya ucaretaker, mimi nachunga maslahi ya tenants wenye wanakaa kwa ploti na coordinate na landlord ku make sure that the rent is collected on time na make sure the all needs that are required by the tenants are catered on time. So na make sure that the environment around the plot is okay. So according to me, with my experience of being a caretaker, I've learned that hii kazi ya kurent, ya kujenga buildings, kujenga rentals, it's a good business, especially being around the institution like this around Kibabii University. Being a Kibabii University caretaker, I recommend that caretakers and the landlords and the tenants should come.
Also, every rental has a duration of paying their rent. There are those who pay monthly and those who pay per semester, that is after 4 months.
Hapa katika hizi rentals na kutujulia maslahi yetu. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu hapa Kibabii University, nafanya Mass Media and Communication. Na swali lako vile ulivyouliza kwamba ni vipi tunalipa rent zetu, mimi na uwezo wa kulipa kila mwezi rent shilingi 2500, na lakini nakubaliwa pia kulingana na uwezo wako waweza lipa semester nzima, lakini mimi kulingana navyo uwezo wa chini, mimi huwa nalipa shilingi 2500 kila mwezi. Shukran.
University students need to look good and smart, making grooming services in demand. Therefore, saloons and barber shops are around the institution. There has been the rise of cyber cafes and printing shops because most university students need their assignment to be printed, photocopying, and even they need internet services. Agriculture cannot thrive well without business, as well as business cannot grow without agriculture. This makes businessmen around Kibabii to sell fresh agricultural products like vegetables and fruits. Main fruits found around Kibabii are bananas, tomatoes, and avocado, together with fresh kales and cabbages, which supplement the meals of the university students and the local surroundings.
Mimi naitwa Isaac Karani, mimi ni mfanyabiashara. Ninauza nyanya, ndizi, vitunguu, nauza pia mboga, miwa, pamoja na viazi vitamu. Katika biashara hii yangu, niliweza kuanza yapita mwezi moja iliyopita. Na naona ninaendelea vizuri, siko katika hali mbaya. Ijapokuwa kuna maswala tata ambayo yapo, lakini tunaweza kusonga. Hii biashara imeweza kunisaidia angalau kwa kila siku siwezi kosa unga ya kuweza kusukuma nayo gurudumu la maisha. Nafurahia biashara yangu kwa maana inanifanya nakuwa najitahidi na kuweza kujituma ili kuweza kuimarisha maisha yangu mimi kama mwanafunzi. Ni hayo tu.
Due to the presence of Kibabii University, many businesses thrive well around Kibabii. Reporting for Kibu, I'm Cherono Linda.